United kutoka kule Chake Chake Pemba hajapata alama yoyote mpaka sasa, ikiwa imecheza michezo miwili na kupoteza yote, hivyo hali ni ngumu kwao. Lakini ukiangalia mpaka sasa Meddie Kagere wa Simba MK14 ambaye atacheza michezo mingine pengine huko baadaye ana magoli mawili. Obrey Chola Chirwa ambaye alifunga dhidi ya Yanga hapo jana ana magoli mawili, bila kumsahau Abdul Swamad Ali wa Malindi na ana goli moja. John Bocco, Enoch Kiata wa Azam FC, Boko wa Simba, Niklaus Jani wa Simba, Omar Haj, Shaban Mohamed wa Yanga, Tefazu Rafael Coutinho, Mohamed Abdallah wa Mlandege. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wana goli moja moja mpaka sasa. Kumbuka hii ni michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inazidi kuchanganya, ambapo leo tunahitaji kuona kiwango kizuri cha timu za Zanzibar. Pengine kutakuwa na burudani ya aina yake. Vijana wa Jamhuri wakiwa wanahitaji kupata ushindi na wamevalia jezi za njano, wakati KVZ wenyewe kuna unjano hivi na wekundu. Manahodha wako pale wa timu zote mbili, waamuzi wakiongozwa na Nasro Masud, msaidizi ni Idi Mberwa, Suleiman Zahran pamoja na Musa Hemedi. Kikosi hicho cha Jamhuri kikiongozwa na mastraika wawili Ali Asa Ali na Suleiman Nasr Said, wakati pale katikati Abdul Mahfud Muhammad pamoja na Haji Ramadhani Mwambe wanasimama kuhakikisha kiungo kinakuwa bomba. Kule nyuma Emmanuel Joseph Balele, Yusuf Makame Juma ni walinzi wawili wakati kwenye backline, kushoto Kambu Zuberi Ziner, kulia Mohamed Mgao Mwalimu. Wakati kwa upande wa KVZ walinzi wawili wakati ni Idi Mgeni Mrisho, Juma Abdullah Hamis, goalkeeper ni Yakubu Bakari Juma, kulia Saleh Rajab Nasir, wakati kushoto ni Makarani Miluchi. Kule mbele safu ya ushambuliaji Salum Songoro akiwa na Amur Bakali Ali, katikati Suleiman Abdi Juma, Omar Hamis, Hassan Isa Kasim, kocha huyo wa Jamhuri. Nasikilizia kuona mambo yatakuwaje. Kandanda ameshaanza uwanja wa Amaan Zanzibar, Mapinduzi Cup 2019, Jamhuri Sports Club kutoka Pemba ikicheza na KVZ Football Club ya hapa Unguja. Bila shaka utakuwa ni mchezo mzuri. Katika nafasi nzuri Mbaruku sasa aliweka nafasi nzuri ile, bado ni heka heka, kataa vizuri kabisa Juma Abdullah Hamis, jaribio lile la Captain Haji Ramadhani Mwambe. Mwalimu katika nafasi nzuri anatengeneza Jamhuri, goalkeeper ameshawahi, alimlalia Suleiman Nasr Said striker yule akitafuta balance ya kuona mpira, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Alikumbana na Juma Abdullah Hamis, mlinzi yule wa KVZ. Ahmed Mgao Mwalimu anawekewa tena katika njia ile, offside! Hapana, ni foul, amechezewa Suleiman Nasr Said kwa mujibu wa line 1. Namna ya kumzuia ni foul. Abdul weka ndani kule, wanao baada ya Jamhuri. Abdul Mahfud Kambu Zuberi Zineri anamimina kule, alimtua chini Songoro katika nafasi nzuri, Amur, goal kick, alimsetia akapiga mkwaju ule, umekwenda kugusa nyavu za nje pembeni kule. Jaribio zuri sana linafanywa na Amur Bakari Ali Mudrik. Mwamuzi asema ni free kick, eneo zuri sana kwa KVZ. Amechezewa safe Saidi safe foul ile. Analalamika captain wa Jamhuri Haji Ramadhani Mwambe, lakini mwamuzi Nasr Masud akwambia ni foul. Yes, ilikuwa ni foul dhahir. Kocha akajihisi mkuki wa moto unachoma moyoni, maana kijana wake Safe Saidi Safe amekuwa na kiwango kizuri sana. Refa anasema pigani sasa. Mohamed Abdallah wabatiza Omar Hassan. Mwamuzi anasemaje? Weka kona. Dakika zimeshakatika hizo 33, Jamhuri 0 KVZ 0. Ndio mpigaji wa kona ile kwa KVZ, anaweka kona kubwa, cheza kichwa kile mlinzi Idi Mgeni Mrisho, imekuwa ni goal kick. Kona ni 2-2 mpaka sasa, dakika nda kurusha sasa. Mohamed Mgao Mwalimu, goalkeeper ameshatoka amening'inia. Weka mpira unakwenda nje, goal kick. Kipa alifanya timing, anamwekea Ali Asa Ali, anaiseti kwa nyuma tena, Mudhiriki weka ndani kule, cheza kichwa kile, Haji Ramadhani Mwambe kwenda kwa golikipa Yakubu Bakari Juma. Haikuwa na nguvu sana, hivyo ilikuwa rahisi kwake kuunasa Mohamed. Nafasi nzuri, Suleiman Nasr anajaribu kwenda, mwamuzi asema ni foul. Kiatu chali, ulinzi mkali aliwekewa, alikuwa anatafuta eneo la hatari, akachezewa na Mohamed Abdallah, foul ile, na ameshaonyeshwa kadi ya njano Omar Hassan. Zile dakika mbili zimesha katika za nyongeza. Kichudi wakati na unasa, referee anasema dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika kati ya Jamhuri Sports Club ya Pemba dhidi ya KVZ hapa Unguja. Hakuna goli mpaka sasa. Magolikipa wote Halifa Bakari Kombo wa Jamhuri pamoja na Yakubu Bakari Juma wamekuwa salama, wachezaji wote wakielekea vyumbani kule kwenda kusikiliza makocha anasemaje. Isa Kasim wa Jamhuri, lakini Sheha Hamis Rashid yule wa KVZ. Takwimu ndo hizo, hakuna goli. Mashuti ambayo amelenga lango ni 2-1, yale ambayo hakulenga lango ni 2-3, kona ni 2-3, fouls 10-11, offside 0-0. Yani hakukuwa na offside kama ilivyo kwa kadi ya njano, imetoka moja kadi ya njano kwa KVZ, lakini Jamhuri hawajapata kadi nyekundu. Hakuna umiliki wa kandanda, Jamhuri wamekuwa juu asilimia 51 kwa 49 kwa kipindi chote cha kwanza. Mimi ni Baraka Mpenja. Dakika 45 zimekamilika mchezo wa kundi B, Jamhuri Sports Club 0 KVZ FC 0. Punde ni Michael Johnson Nguli na Heri Salum kwa uchambuzi wa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nitarejea baadaye.
Na nafasi yake inachukuliwa na Abdul Yusuf Ramadan.
Kandanda imeshaanza, Jamhuri wa kikanyaga uwanja wa Amaan Zanzibar. Jamhuri 0 KVZ 0. Jaribu kuona, mimi ni Baraka Mpenja kwa Kipa yuko chini, Halifa Bakari Kombo. Kichude alijaribu kwenda akaweka pasi ile kwa nje, kipa akaenda kucheza maridadi mno, piga pasi nzuri mno vile, akakutana nao Suleiman, lakini goalkeeper Halifa Bakari Kombo akaucheza na yuko pale anagangwa sasa. Apenyeza kwa Kichudi Mohamed Abdallah. Kichudi amewekwa chini karibia kabisa na edge ya box lile au penalty area. Alikuwa na mbamba Kichudi, huku Zanzibar Masudi wanamuita Chudi. Sasa mdogo mdogo anakuwa Kichudi kama huyu, anapenya penya kweli. Omar Hassan weka ndani, kipa anaipangua ile kona, amepata ikaeka kipa Halifa Bakari Kombo. Watu wa Kabe, ilipigwa free kile na Omar Hassan akaenda akaipangua. Kazi ya goalkeeper sio kudaka, ni kuokoa mpira usiingie kwenye nyavu. Okoa kwa kichwa, tumbo, ndani ya kimia. Ni kona. Omar Hassan weka kona, kipa na upangua tena, lakini anauhifadhi tena mikononi mwake na katika nafasi nzuri sasa. Amur 2 against 1. Amur ameshaingia ndani, Kichuda ameshafungua upande kule. Ameintercept vizuri sana, vinginevyo Kichudi Masudi Abdallah angeweza kufanya kitu. Dakika 60. Amur Ali Bakari, Omar Hassan weka kona, ni kubwa sana, ikiwa ni kona ya 8 kwa KVZ. Jamhuri wapiga 2. Azam na Malindi wana alama 4 katika nafasi ya kwanza na pili. Yanga 3. Hawajapata, wapata alama 1 tu KVZ kama ilivyokuwa kwa Jamhuri. Ni free kick. Nafasi nyingine nzuri. Abdul Yusuf Ramadhan alichezewa ndivyo sivyo na Idi Mgeni Mrisho. Hassan Ali weka ndani kule, mmemtoka. Oh, Mwambe! Sio mwisho mpaka iwe mwisho, sio mwisho mpaka iwe mwisho. Golikipa amekaa chini akiwa na tafakari, nami namwambia ni goli. Aliutema Captain Mwambe, alifuatilia akaweka tena ndani ya kimia. Dakika ya mwisho kabisa Jamhuri wanapata goli wakiwa wanafurahia. KVZ wamerudishwa kati. Refa anasema twendeni, wanasikilizia sasa KVZ. Bila shaka amevunjika moyo. Mwambe mfungaji wa goli, team captain. Dakika 90 zimemalizika, Jamhuri wanapata ushindi alama 3 mwishoni kabisa mwa mchezo huu, goli kifungwa na Captain Haji Ramadhani Mwambe baada ya kucheza rebound kutoka kwa goalkeeper Yakubu Bakari Juma. Shuti lilipigwa la kwanza na Hamis Ali, kipa akataka kuhifadhi ukamshinda, akaupangua, akakutana nao Mwambe, akapiga tu kama kumsukuma mlevi, huku akichungulia nimetupa wapi, kumbe ni kule anakotagia kuku au bata. Dakika 90 ndo hivyo, Jamhuri wakipata ushindi wa goli 1-0 na kufikisha alama 4 sasa, sawa na Azam FC na Malindi. Lakini mashuti ambayo yamelenga lango ni 3-4, yale ambayo kulenga lango ni 6-7, kona 6-8, fouls 17-18, offside 2-0. Kadi za njano ni 1-1, kuwa na kadi nyekundu miliki wa kandanda ni asilimia 45-55.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.